Karibu katika MCL Matukio leo Julai 26 mwaka 2017. Mimi ni Harriet Makweta. Mkurugenzi wa kituo cha taarifa kwa wananchi Deus Kabamba amesema hali ya kujieleza, kutoa maoni na uhuru wa kupata taarifa nchini ni tete na inaendelea kudorora. Mwandishi wa MCL Matukio Tumaini Msowoya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika mkutano wa wadau wa habari kutoka Tanzania na Nigeria, Kibamba amesema kuna mfumuko wa sheria na vitendo vinavyodhibiti uhuru wa watu kujieleza.
Hali ya uhuru wa vyombo vya habari na haki ya kupata taarifa kwa sasa ni tete. Ni tete kabisa. Wanahabari ni wanajamii. Hali ya haki ya kujieleza, ule uhuru wa kujieleza kwa ujumla imedorora. Kuna mfumuko wa sheria na vitendo vinavyodhibiti uhuru wa watu kujieleza.
Aidha, amemtaka Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi kuharakisha mchakato wa kanuni kwenye sheria ya haki za kupata taarifa iliyosainiwa na Rais John Magufuli siku za karibuni.
Tungemtaka Mheshimiwa Profesa Kabudi, kama alikuwa hajafahamu hili, ajue kwamba kuna kiporo alichonacho cha kuharakisha kutengeneza kanuni za sheria ya haki ya kupata taarifa.
Naye meneja wa programu kutoka Baraza la Habari Tanzania Pili Mtambalike amesema wanayo taarifa ya kukamilika kwa kanuni hizo, ingawa kama wadau wa sheria hiyo hawakushirikishwa.
Wizara ya Sheria na Katiba ambayo ndio inasimamia hii sheria imetuambia kuwa tayari wameshatunga, lakini sisi hatukushirikishwa kwenye ule mchakato kama wadau, na sasa hivi ziko kwa Attorney General zikifanyiwa kazi.
Ni katika ukumbi wa hoteli ya Peacock ambako wadau wa habari wanajadili kuhusu haki ya sheria ya kupata taarifa ambayo hivi karibuni ilisainiwa na rais, lakini utekelezaji wake haujaanza. Tumaini Msowoya, MCL Matukio, Dar es Salaam.
Watu watatu wenye silaha wamepora pikipiki mkoani Pwani. Kamanda wa polisi mkoani Pwani Jonathan Warioba amethibitisha tukio hilo.
Walimvamia mwendesha pikipiki, yani bodaboda, aitwaye Mbaraka John Joel mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Amani, na kumpora pikipiki aina ya Sunlg yenye namba za usajili MC 852 DRA. Mara baada ya taarifa kutufikia kituoni kwa wakati, jeshi la polisi wilaya ya Bagamoyo liliendesha msako mkali kwenye maeneo mbalimbali kwa kushirikiana na wananchi kupitia vikundi vyao vya ulinzi shirikishi na kundi la wananchi waliokuwa wakiendesha msako kwenye maeneo ya Mtambani waliweza kuwazunguka au kuwazingira watu hao wakiwa wanapanga mikakati yao ya kwenda kufanya uhalifu mahali pengine. Kutokana na idadi ya wananchi kuwa kubwa, watu hao walikimbia na kutelekeza pikipiki.
Pia amewapongeza wananchi kwa kuonyesha ujasiri na uzalendo.
Naomba nitoe wito kwa wananchi, lakini niwapongeze pia. Wananchi hawa walionyesha ujasiri wa hali ya juu, walionyesha uzalendo wa hali ya juu, kuweza kupambana na majambazi wenye silaha ambao wangeweza kugharimu maisha yao, lakini hawakujali. Hili nawapongeza wananchi.
Serikali kupitia Wizara ya Afya imeahidi kuendelea kuzifanyia ukaguzi maabara zote nchini kuhakikisha zinatoa huduma kwa kuzingatia viwango vya ubora vilivyowekwa. Kaimu msajili wa maabara Edson Gareba ameyasema hayo leo wakati akikabidhi cheti cha kimataifa cha ubora wa maabara ya Lancet. Amesema kwa hatua waliofikia Lancet ni muhimu maabara nyingine kuiga mfano huo kwa kutoa huduma zenye viwango vya kimataifa.
Wito wangu kwa maabara zile zingine ni kwanza kabisa waangalie, wachukue mfano kwa maabara hizi za Lancet. Of course Lancet ziko nyingi, wote wanafanya vizuri. Kupata hii accreditation haina maana kwamba hii ndio wanafanya kazi vizuri peke yao na zingine zikina Arusha. Kwa hiyo wito wangu kwa wengine ni kwamba wapate mfano, wasikate tamaa kama walivyo Lancet. Lancet ni wavumilivu na wanafata sheria. Unapowaambia mfanye hivi, wanafanya, wanafata kama mlivyowaambia, na ndio matunda yake tunayaona sasa hivi.
Maabara hiyo imetunukiwa cheti cha ubora cha ISO 15189 2012 kilichotolewa na mkaguzi wa maabara katika nchi za kusini mwa Afrika sadcas.
Mkurugenzi mtendaji wa Lancet Afrika Mashariki, Dr. Ahmed Kalebi, amesema ni heshima kubwa kwa maabara hiyo kuwa ya kwanza binafsi kuthibitishwa kwa cheti hicho cha ubora.
15189. Wengi wamesikia ISO 9001, lakini kuna certificate maalum ya maabara, na sisi ndio maabara ya private ya kwanza Tanzania kupata ISO 15189 certification. Na hii leo tumepata certificate imetoka South Africa wiki iliyopita, na tumepata wawakilishi kutoka Wizara ya Afya including Private Health Laboratory Board PHLB ambao wamekuja kufanya nini? Ku hand over ile certificate.
Naye mtaalamu kutoka maabara ya hospitali ya Taifa Muhimbili, Martha Edward, amesema mara kadhaa Lancet imekuwa ikitoa msaada pindi baadhi ya vipimo na vitendanishi vinapokosekana hospitalini hapo.
Sisi maabara kuu ya hospitali ya Taifa ya Muhimbili tuko accredited toka mwaka 2014, na tunapotafuta referral lab most likely tulikuwa tunapendelea maabara ambayo pia iko accredited, kwa sababu hatuwezi tukatoa kipimo ambacho kinafanyika kwenye accreditation manners Muhimbili kukipeleka kwenye maabara ambayo haiko accredited. Kwa hiyo kitendo cha Lancet kuwa nao sasa wako full accredited, wanatupa sisi uhuru kwamba tunaweza tukathamini tukatambua majibu yao kwa sababu yanatambulika kimataifa.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala za magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen hapo kesho. Tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupa habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi, bila kusahau kubonyeza kitufe cha subscribe chini ya video hii. Asanteni.